Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili mchana huu wa leo. Mpenzi mtazamaji, tuanzie kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba vikosi vya Israeli bado vinaushambulia mji wa Rafah. Wanasema Marekani imesema Israeli inaunga mkono makubaliano ya usitishaji vita, wakati Hamasi wakitaka kufanyike kwanza marekebisho kwenye mpango ambao umependekezwa. Vifaru vya kivita vya Israeli vimeendelea kusogea zaidi katika maeneo magharibi katika mji huo, huku wakati anakuambia moja mashambulio mabaya zaidi kushuhudiwa katika eneo hilo. Wakazi katika maeneo hayo wamesema Israeli imeshambulia kutoka angani, ardhini pamoja na baharini, na familia nyingi zimelazimika kukimbia makazi yao usiku wa kuamkia leo. Wakazi katika eneo hilo wamesimulia hali ilivyo, wakisema kwamba wanajeshi wa Israeli walivamia wakielekea katika na eneo la Alimawasi ambalo liko karibu na ufukwe ambao kimsingi umetengwa na Israeli yenyewe kama ni sehemu ya shughuli za kutoa huduma za kibinadamu. Wengi wa watu hao sasa wamekimbilia kaskazini kuelekea katika mji wa Khan Yunis pamoja na El Barali katikati ya ukanda wa Gaza. Jeshi hilo la Israeli kwenye taarifa yake limesema kwamba linafanya kile lilichokiita ni operesheni za kuwalenga Hamas kwa kuzingatia taarifa za kiintelijensia katika mji wa Rafah, na kupitia operesheni hizo tayari wamegundua silaha pamoja na kuwa Wapalestina waliokuwa na silaha katika maeneo 45 yalilengwa na jeshi hilo katika ukanda wa Gaza kupitia mashambulio ya anga ikiwemo majengo pamoja na shughuli za kijeshi, maeneo ya wanamgambo pamoja na njia za chini kwa chini. Mpaka sasa Israeli imeondoa uwezekano wa kufikia makubaliano ya amani hadi kwamba watakapoliangamiza kabisa kundi hilo la wanamgambo la Hamasi. Lakini kundi hilo limeonyesha bado linapambana, huku wanamgambo wakijitokeza upya kupambana katika maeneo ambako tayari wanajeshi wa Israeli walishatangaza kuyasafisha. Kufikia wakati huu, ujumbe unaosimamia juhudi za kutafuta makubaliano ya kusitisha vita hivyo kutoka Qatar, Marekani pamoja na Misri wanasema bado zinaendelea. Siku ya jana wanakuambia mshauri wa ikulu ya White House wa masuala ya kiusalama ya Marekani alisema kwamba Israeli inaunga mkono makubaliano ya kusitisha vita yaliyopendekezwa kwa lengo la hivi sasa ni kuziba mianya iliyopo upande wa kundi la Hamasi na hatimaye makubaliano yapatikane hivi karibuni. Wanasema kundi hilo limeridhia makubaliano hayo mapya yaliyopendekezwa na Marekani, lakini anakwambia linataka yafanyike marekebisho kadhaa, likiitikia mkazo misimamo wake kwamba makubaliano ya aina yoyote yanapaswa kuwekwa wazi suala la kumalizika kabisa kwa vita, jambo ambalo bado Israeli inalipinga. Na tukitoka Gaza, mpenzi mtazamaji, twende Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba NATO imeunga mkono ujumbe wa mafunzo ya msaada kwa Ukraine. Mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami ya NATO wamekutana mjini Brussels leo hii pamoja na kesho Ijumaa kwa siku mbili za mazungumzo ili kukabiliana kuhusu ujumbe wa msaada wa mafunzo kwa Ukraine. Akizungumza leo hii Alhamisi katika kikao cha uandishi wa habari kabla ya mkutano huo, katibu mkuu wa NATO amewahimiza washiriki kuidhinisha mpango wa NATO kusimamia uratibu pamoja na msaada wa usalama wa mafunzo kwa Ukraini. Mradi huo ni sehemu muhimu ya mpango wa bajeti wa ulinzi kwa Ukraini ambao muungano huo wa kijeshi wenye nchi 32 wanachama unataka kuidhinisha katika mkutano wa kilele wa NATO katika mji wa Washington mwezi Julai. Lengo ni kukabidhi jukumu la uratibu wa msaada wa kijeshi kwa Ukraini kutoka kwenye muundo usio rasmi unaoongozwa na Marekani unaofahamika kama ni kikundi cha mawasiliano cha ulinzi wa Ukraini kwa miundo rasmi ya NATO. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kundi la G7 limekutana kujadiliana kuhusu mpango wa dola bilioni 50 kwa Ukraini. Viongozi wa kundi la nchi saba tajiri ulimwenguni G7 wanaokutana siku ya kwanza katika mkutano wa kilele nchini Italia wamefikia makubaliano ya kuipa Ukraini dola bilioni 50 wakitumia Mali za Urusi zinazozuiliwa. Rais wa Ukraine Zelensky ameungana na Rais Joe Biden wa Marekani pamoja na viongozi kutoka Italia, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Japani katika eneo la mapumziko la Bungalow huko mjini Italia. Viongozi hao wamekubaliana kuhusu mkopo wa dola bilioni 50 kuisaidia Kiev katika ulinzi, bajeti pamoja na kusaidia kwa ujenzi mpya baada ya zaidi ya miaka miwili ya vita vya Urusi. Awali, mshauri wa usalama wa Italia nchini Marekani amesema kwamba walitarajia kufikia makubaliano kuhusu mpango huo. Umoja wa Ulaya ulikubaliana mapema mwaka huu kuipa Ukraini faida zitokanazo na mali za Urusi zinazoshikiliwa kiasi cha hadi euro bilioni 3 kwa mwaka. Lakini wazo la G7 ni kutumia fedha hizo ili kutoa msaada wa zaidi na wa haraka kupitia mkopo mkubwa wa awali. Na katika taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa kwamba kundi la Hamas limekanusha kabisa lawama za Waziri Blinken kwa kusitisha mapigano. Wanasema kwamba Hamas imerudi nyuma baada ya kukosolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwa kutokubali pendekezo la kusitisha mapigano, ikisema kwamba imeonyesha mtazamo chanya katika mazungumzo hayo. Kundi hilo limesema kwamba limeshughulikia vyema pendekezo la hivi karibuni na mapendekezo yote ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Limesema kinyume chake, wakati Blinken anaendelea kuzungumzia juu ya idhini ya Israeli pamoja na mapendekezo ya hivi karibuni, hatujasikia afisa yeyote wa Israeli akitoa idhini hiyo. Bwana Blinken amesema mara kwa mara kwamba Israeli imekubali pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa na Rais Joe Biden Mei 31. Serikali ya Israeli haijasema hivyo rasmi, ingawa mpango wa Israeli uliunda msingi wa tamko la Bwana Biden. Akizungumza nchini Qatar siku ya jana, Bwana Blinken ameonyesha kuchoshwa na jibu la Hamas kwa pendekezo la Israeli la kusitisha mapigano ambalo kundi hilo liliwasilisha siku ya Jumanne. Maelezo ya majibu hayakuwekwa wazi, ingawa Bwana Blinken amesema Hamas ilipendekeza mabadiliko ambayo baadhi yake hayakuwekwa na hayakuweza kutekelezwa. Wakati fulani katika mazungumzo, na hili limejirudia kwa muda mrefu, inafikia mahali ambapo ikiwa upande mmoja unaendelea kubadilisha matakwa yake, ikiwa ni pamoja na kutoa matakwa na kusisitiza mabadiliko ya mambo ambayo tayari yamekubalika, lazima wahoji kama wanaendelea na nia njema ama la. Lakini katika msururu wa taarifa siku ya Jumatano usiku, Hamas ilioji iwapo Israeli imekubali mpango huo au azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililoidhinishwa. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya sisi tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie nchini Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Rwanda imetuhumu UNHCR kwa kudanganya kuhusu wahamiaji. Serikali ya Rwanda imetuhumu shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa la UNHCR kwamba lilidanganya kuwa waomba hifadhi wanaotarajiwa kupelekwa nchini humo huenda wakahamishwa tena. Rwanda imelituhumu shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa la UNHCR kwamba limedanganya wakati lilipoelezea mahakama ya Uingereza mapema wiki hii kuwa waomba hifadhi wanaosubiri kupelekwa katika taifa hilo la Afrika Mashariki huenda wakahamishiwa tena katika nchi ambako wanaweza kukabiliwa na mateso pamoja na vifo. Siku ya Jumatatu wiki hii, wakili wa UNHCR alisema kuwa mfumo wa Rwanda waomba hifadhi hauna ufanisi kama sehemu ya mchanganyiko ya sera ya serikali ya Uingereza ya kuhamisha waomba hifadhi na kuwapeleka Kigali. Mawakili hao walidai kwamba sera hiyo inawaweka hatarini waomba hifadhi wanaokabiliwa na kitisho cha kurejeshwa kwenye nchi zao, hoja ambazo zilitumiwa na mahakama ya juu ya Uingereza wakati ilipotoa uamuzi mwaka jana kwamba mpango huo ulikuwa ni kinyume cha sheria. Na nchini Nigeria, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo wa Nigeria ameanguka katika hafla ya kitaifa. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ameteleza na kuanguka chini katika hafla rasmi ya kuadhimisha miaka 25 ya demokrasia nchini humo. Rais huyo mwenye umri wa miaka 72 alianguka alipokuwa akipanda ngazi kwenye gari ambalo lilipaswa kumpeleka karibu na bustani ya Angel Square Katika mji mkuu wa Abuja. Ilibidi asaidiwe kusimama. Mmoja wa wasaidizi wake alieleza kama hatua mbaya na akasema rais ameweza kuendelea na programu iliyobaki. Mara moja aliendelea na sherehe hiyo, hakuna masuala, aliandika msaidizi wa rais Dada Onyele kwenye ukurasa wa X. Mpinzani wa karibu wa bwana Tinubu wakati wa uchaguzi wa mwaka jana, Abdul Khalili, ameonyesha huruma yake. Ninamwamuru kwa dhati Rais Bola Tinubu kuhusu tukio hilo lisilo la kufurahisha alipokuwa amepangwa kukagua gwaride la siku ya demokrasia. Ninatumai kuwa kila kitu kiko sawa naye, aliandika katika ukurasa wake wa X. Na nchini Tanzania pamoja na Kenya, kwa Afrika Mashariki nzima, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba bajeti ya Afrika Mashariki, hofu ya mikopo pamoja na mzigo wa madeni. Leo bajeti ya serikali za Kenya, Uganda pamoja na Tanzania zinasomwa. Nchi ya Tanzania, suala la deni la taifa ni kitu kinachofuatiliwa kwa karibu. Baadhi ya maswali ambayo wengi wanauliza ni pamoja na je, deni ni kubwa kiasi gani? Serikali imekopa wapi? Kwa nini isichukue mapato yake vyanzo vingine vya ndani? Kwa habari zaidi tutakuletea hapo jioni, mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti hii ya www.dwswahili, na matangazo haya uko unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii kwa habari zaidi.